Kwamba hizi ESP market ambayo tunajenga, hizi masoko ambayo tunajenga, rais wetu anajengea wakina mama, ni kwamba hii ni ya members of parliament. Akaenda akasema ya kwamba hii ya Suswa na hii ya Ndulele, ati mimi ninang'ang'ania ati masoko iwe ni yangu kwa sababu sina projects ya kusema nimefanya. Zile project ambayo nimesema si ni ya county government? Ina county dia na county. Na akaniita mimi gavana wa Narok County 033, mimi ni Makanga. Ya kwamba seneta ametoka Kericho anakuja kuita gavana wenyu ni Makanga. Ati nasindilia afanye nini? Na tumwambie akae kwake, kwa sababu wakaaji wa Narok ni pahali ambapo watu wako na heshima, lakini kama vile Waswahili wanasema heshima sio utumwa. Nimwambie kama seneta na ni majority leader asome the fourth schedule of the Constitution of Kenya that distribute function between the national government and county government. Part 2, section 7 in the fourth schedule has assigned development and management of market to county government. Hapo kwa hiyo constitution mmesikia pali imetajwa mbunge? Mmesikia pali imetajwa mbunge? Kuna pali imetajwa majority leader? Sasa mtu akikuja kufunza ati Ole Ntutu vile atafanya kazi, tunataka kumwambia senator ya kwamba kama uko na marafiki hapa kaunti ya Narok, kuja na heshima. Ukitupa heshima, unajua heshima ni two ways. Ukiwa una heshima na gavana wa kaunti ya Narok, basi wakaaji wa Narok watakataa wewe, kwa sababu ile mambo unakujanga hata kufanya hapo tunashindwango, unakuja kufanya nini na uko na kaunti yako? Kama uko na marafiki na unataka kuwasaidia ikifika 2027, tunataka kukuambia uende ujipange vizuri, ukuje, kwa sababu wakaaji wa Narok wanajua ni nani anafanya kazi na ni nani afanyi. Jambo la pili, nimwambie tu Seneta Cheruiyot ya kwamba Rais William Samoei Ruto ndio ameanzisha program ya kujenga ESP market, sio MP na sio gavana. Lakini gavana ndiye ametoa plot ya kujenga hiyo ESP market. Kama hatukuwa na plot kama county government, hiyo ESP market ingepatikana? Hata hii ya Lolonga, si mimi ndio nimetoa hiyo ESP market? Hata hiyo ya Ndulele, si mimi ndio nimetoa ESP market? Sasa kisirani gani wewe unalete kutoka Kericho ulete Narok? Tunakuangalia sana na wananchi wa Narok wanakuangalia na macho mbili, kwa sababu tulikuwa tunakuangalia na macho moja, tulikuwa tunafikiri unakuja tu kama rafiki, lakini tumekuona na tumekuona nia yako sio mzuri, na hiyo pia rais wetu anajua Narok County saa hizi wana support yeye 100%. Sasa ukikuja unataka kukoroga Narok County na unaona Kenya vile inaendelea, wewe unataka kukoroga Narok County upate nini? Ndio rais akose kura? Mimi nataka kuambia hiyo, kama hiyo ndio plani yako, rais hawezi kosa kura ya Wamasai na Kipsigis na Wakenya wote ambayo wako hapa kaunti ya Narok. Kama seneta wa Kericho, ukitoka maili mingi kuja kutukana ati gavana wa kaunti ya Narok ni Makanga. Mimi sina shida sana na jina ya Makanga, uniite majina ile unataka, lakini ujue ya kwamba ESP market kulingana na constitution ni ya county government, na ni county government ndio ita manage, ndio wamepeana ardhi ya kujenga hizo ESP market. Wewe kama uko na shamba ambayo utatoa, enda toa Kericho, sio Narok. Kama unadanganywa na marafiki zako, uniangalie vizuri sana. Mimi sio mtu naletewa matisho hapa. Hii kaunti mimi ndio president na sisi ndio tunasema hapa kaunti ya Narok. Sio mgeni, sio nini? Sio nini? Hii iwe ya mwisho anakuja kutukana viongozi. Mtamsalamia leo asubuhi ajue kuna watu hapa. Basi.
Narok pia sababu ya siasa, kuna wengine wanakuja mpaka wanajishikilia kwa kazi ya Ken. Badala ya mtu kuongea kazi yake, anasema ati nimefanya hii, nimefanya hii.
Wewe oneshana kazi yako bana, ile umefanya, wachana na kazi ya Ken. Si katiba imegawa kazi. Kazi ya mjumbe ni ya national, kazi ya governor ni kazi ya county. Sasa saa ingine mimi nashangaa unapata ati mtu anakuja anasema ati amejenga soko. Unajenga soko gani bana? Wewe wacha ukora ya mchana bana. Mimi ndio majority leader. Niliona barua yenye huyu Ken aliandika, ndio soko yenu ya Suswa na soko ya Ntulele ikakuja. Hiyo ni kazi ya Ken. Nimewaambia kwa budget ya 25-26 huyu ameweka pesa ya maneno ya Kedong. Huyu ndiye amefuata na macho yake huyu. So watu wengine wasirukie kazi ya wenyewe. Wewe kuja utuoneshe kazi yako bana. Waje kuwa manamba ya kurukia gari ile ilikuwa imekuwa tayari. Hiyo ni kazi ya huyu. Kila mtu afanye kazi yake. Na tuwaje ukora kidogo kidogo. Wajinga waliisha Kenya. Unaweza kuwa unadanganya wananchi, wanakuangalia tu, wanakugojea hapo mbele. Kila mtu afanye kazi yake. Tushikane.
Viongozi ambao wanaenda kwa kaunti ya viongozi wengine na siheshimu viongozi wa hiyo kaunti. Narok County, rais wake ni Patrick Keturet Ole Ntutu. Tunajua tofauti ya National Government Project na County Government Project. International Airport ni ya National Government, lakini County Government imeweka milioni 700. Kwa hivyo wewe ukitoka kaunti yako ukuje uanze kutulecture ati kuna makanga, nataka kukueleza kwa roho safi. Kore Narok mengo idaginoi. Chunga sana, heshimu uongozi wa Narok na uheshimu wale watu wa Narok, kwa sababu sisi tunakuheshimu kwa cheo ambao uko nayo na uongozi ya kaunti ambao umetoka.